Wanafunzi watatu wa vyuo vikuu wamekufa maji katika Ziwa Victoria. Hii ni baada ya boti lao kuzama jana jioni katika kaunti ya Busia. Mkuu wa polisi wa Budalangi Isaya Mose anasema watatu hao walikuwa miongoni mwa wanafunzi saba kutoka chuo kikuu cha Nairobi ambao walikuwa wakifurahia Ziwa Victoria kabla ya mkasa huo kutokea.
Vijana walikuwa wametoka Nairobi University ambao walikuwa wamekuja mambo ya kanisa SDA hapa Port, walikuwa na crusade. Kwa bahati mbaya kuna vijana saba walikuwa wameenda kwa maji ili kufanya kama boat ride, lakini kwa bahati mbaya walikuwa vijana saba na boti ilikuwa kidogo, boti ikaweza kutingika na wakaweza kuzama vijana saba, lakini wanne wakaweza kuokolewa. Watatu bado hatukuwa tumewapata by jana jioni, tukasuspend exercise jana kwa sababu ilikuwa na giza. Alafu kuanzia leo asubuhi officers wa Coast Guard wameweza kurecover miili mbili na bado imebaki moja, na bado juhudi za kurecover hiyo moja inaendelea.
Wanafunzi hao walikuwa wamekamilisha misheni ya uinjilisti katika eneo hilo na walikuwa katika harakati ya kuanza safari yao ya kurejea Nairobi. Inadaiwa kuwa mkasa huo ulitokea baada ya mwanafunzi mmoja kujaribu kupiga picha ya selfie kabla ya boti kuzama. Inasemekana kuwa boti hiyo ilikuwa ndogo mno kwa uwezo wa kubeba abiria watatu, lakini ndani ya boti walikuwa abiria saba, jambo ambalo lilichangia kuzama. Maafisa walinzi wa pwani ya Kenya wamefanikiwa kuokoa na kutambua miili ya watatu hao muda mfupi baada ya kusitisha msako huo jana kutokana na giza.
Ningependa kutoa ushauri kwa watu wote, sio watoto, sio watu wazima, wote ambao wanaweza, wale ambao wanaingia kwa maji wawe wanavaa life jacket. Life jacket inaweza saidia sana.
Miili yao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Port Victoria ikisubiri kufanyiwa upasuaji. Faith Anyula, K24, saa 1.